Hata hataki kukaa. Kaa baba. Haya, haya, sawa. Haya, karibuni sana. Kweli huru.
Asante.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mpungie mkono kama unaniona.
Yes.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Hii inamaanisha unaniaga. Na hii ya kuniaga ni kama hutaki nirudi tena.
Eh. Si niliwaambia hiyo? Ah ah.
Bwana Yesu asifiwe. Achukua mkono wako. Twende nyuma, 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 twende mbele. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo imenifikia.
Amen.
Nashukuru, nasikia kunyenyekea sana mbele ya Mungu wetu.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasikia tena kunyenyekea sana mbele ya baba yetu, mbele ya our mom na viongozi.
Amen. Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na yeyote aliye mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juzi tulikuwa hapa, sio juzi, ni kama one month ago. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulibarikiwa.
Amen.
Venye tuliondoka hapa, tuliondoka na baraka.
Eh. Amen. Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile baraka nashuhudia ni ya kwamba tumeanza mjengo.
Oh. Kanisa la jengwa. Oh, kanisa la jengwa. Oh, kanisa la jengwa. Oh, kanisa la jengwa. Madhabahu yajengwa. Nyumba ya Mungu inajengwa. Wabarikiwe wajengao. Wabarikiwe wasimamiao. Madhabahu iende mbele. Wende wapi injili wewe? Wende wapi injili ya Yesu? Wende wapi injili wewe? Wende wapi injili ya Baba? Wende maana wewe. Ndiyo maana. Ndiyo maana wewe. Matenda. Amen.
Amen. Yaani Mungu wetu mabati saa hii ni mawe.
Mhm. Mawe. Yesu akatende zaidi kwa jina la Yesu.
Tena nashukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Kulikuwa na interruption ya my ID na hiyo ilikuwa imezuia kwenda kule kwa Attorney General. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu maana ID ilitoka.
Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tumepropose wedding ni November 25th.
November 20
Fifth.
Sishafika. Ni kesho kutwa. Simujiandae. Saa hii. Saa hii. Amen. November 20 Zimebaki mawiki tu. Si ni huu mwezi tu, mwezi ujao huu. Hapo kama karibu na wiki ya mwisho mwisho. Sasa muniandalie suti. Kifika pale niseme nini? Nikifika kule nionekaneje? Nikitoa zawadi nionekaneje? Kanisa langu nalo lipate sifa. Zawadi yenyewe ni ya kumeremeta. Bibi harusi anameremeta. Amen. Huyo bwana amebahatika.
Amen.
Aendelee. Sisi nimeishika. Umeandika wewe? Alafu niambie nilikuwa nimesahau. Umeandika? Eh, lakini usipoandika tutaipata kwa simu. Lakini lazima uandike. Hatumeambiwa ni Wengine hawakusoma. Mwezi huu, wacha tuambie hivi, mwezi ujao tarehe 20 na mwezi unaokuja.
5.
Yaani huu wa 10 ukiisha, ukishalipa nyumba, wewe uanze sasa kuhesabu pesa. Amen. Ambayo ni ya mchango wa dada yetu wa harusi. Si tuna vile tutajipanga kama Jerusalem. Si tutaenda kama Jerusalem. Tusishindwe na kanisa lolote. Sisi tuwe namba 1 kwa ile zawadi tunapeleka. Hata Mungu akipenda, kama Mungu amependa, niende na ufunguo. Amen. Kwa jina la Yesu. Amen. Wacha tuombe. Usipopata ufunguo kile utapata sawa. Lakini zawadi yetu tunataka iwe kubwa kuliko ya watu wengine. Haya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi nimebarikiwa. Mwenye alianza neno amenibariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Pigia Yesu makofi.
Naye dadi akasimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akagonga ndipo.
Amen. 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 Barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna material nimejiwekea.
Yuko wapi? Material ni.
Material ya simu nitakuwa nikikumbuka. Yani
Oh. Au ndio nimeshuka. Amen. Wewe umeelewa? Umeelewa nini? Ha? Ha? Ati nini? Sasa wewe unasema kumbe wanafiki ni wengi. Ha? Hapo waelezee, maana yake watu wa Jerusalem huwa wana shingo mbili. Ha? Anasema kuna kitu amepokea. Amen. Na kitakuwa yani ni kitu cha yani kuna vile amebarikiwa kivyake, kuna kitu kimekwama kwa. Wajua hao waliposikia material wakadhani ni ile ya harusi. Sasa ndio maana nakwambia hata sielewi. Utaambiwa kuna haraka. Mtu anazungumzia mambo ya neno, wewe umeenda harusi. Na umeambiwa ni November 20. Haya, mwanangu maliza.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namaanisha material ya sijui nitai-express aje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani itanisaidia. Amen. Nakumbuka amesema Bwana akiongea usibishane. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu anisaidie.
Amen. Sasa umeelewa?
Amen.
Amekwambia yani kile kitu alichokipokea kitamsaidia kwa sababu amepokea kitu ndani. Sasa anaomba hiyo roho ya kwamba asipende kubishana, lakini haukai kubishana, sijui.
Atasema maana ananijua zaidi.
Huyu anakujua. Lakini sasa utaenda kukaa na Bwana. Hapo kwa Bwana hatakuwa. Utakuwa wewe na yeye.
Nita apply hiyo.
Na wengine hawavai socks mara mbili. Alafu anatembea nayo makusudi kwa matope. Inakuja kuiweka hapo. Akikujaribu, nilichokioa ni kitu chema ama ni kile cha. Sasa hii ni nini? Kwani mimi ni mfanyikazi wako? Mwanangu, upokee baraka mpaka uandike wafanyikazi kama unasumbuliwa.
Amen.
Amen. God.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni hiyo tu na ninawapenda.
Amen. Hata sisi tunakupenda sana, vile hujui tu wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Sisi tunakupenda tu, tunatamani ungekuwa huko huko.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tukiondoka tuseme vipi huko?
Awasalimie katika jina la Yesu na waambie sisi tutakuja kwa hiyo mavuno.
Amen.
Alisema mavuno ni tarehe ngapi vile?
Date
5.
November 5.
Yeah. Sawa. Haya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru. Tena upande wa vijana.
Hebu vijana. Vijana, vijana, vijana. Aba inukeni. Au ni wa mama kumbe si vijana.
Vijana.
Vijana. Hebu njoni huku. Unakaa ni kama mjielewi. Wao wa laini ya hiyo wakae laini ya hiyo. Hao hapa wakae hapa. Hao hapa wakae hapa vijana.
Bwana Yesu asifiwe.
Aba kaeni kama watu wa kueleweka ndio tujue kama tutawachagua muende. Kama nguo zitawafiti. Unajua kuna wengine wana shepu za kwamba kuna wewe wa kike njoo hapo. Ama wewe ni mwanaume. Unajua siku hizi kuna 3 in 1.
Amen.
Tutawashonea suti ya vijana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Amen. Kwa upande wa vijana,
Simama huko upiga picha. Wamulika hao wana.
Bwana Yesu asifiwe.
Wamulike vizuri hao, wachukue hao vijana.
Amen.
Vijana. Basi umekaa vibaya, wengine hamuonekani huko nyuma. Hebu njoni huko mbele kidogo hapa. Tujipange. Jipangeni hapa. Na hawa ndio mabwana zenu mtacheza nao huko harusini. Kwa hivyo kila mmoja okay. Haya. Ngine uko sawa huko? Unaonekana?
Bwana Yesu.
Eh?
Naona warembo ndio wengi.
Hii kanisa haina nani? Hii ni ya warembo kama vile wewe.
Warembo. Amen. Asante. So ninge prefer kuchukua moja.
Eh? Yaani wewe umeshindwa kuchagua ni kuchagulia. Eh?
We wasikia mzee zawadi, usinisahau kule.
Eh. Oh, watoshane na ladies. Waume ni kidogo kuliko wanawake. Inabidi tuchanganye wazee. Wakina Timo. Eh.
Huyo anakuja.
Oh. Sawa, basi hiyo nitakusetia. Sawa, utatuambia material alafu nitakwambia. Haya, sawa. Unaweza kaa sasa, nishapewa yote. Hapa kwani wana nini?
The changing of goods.
Vile unacheza hapa si kule mbele, wamezoea hawa. Sawa, sawa, tutaona. Amen. Na unajua hiyo harusi itakuwa tamu. Tunaona vile iko kwanza. Unaona uko mbele. Si una macho ya kiroho wewe? Si unaona vile imepangwa? Si umeona hilo gauni amevaa huyu dada? Si umeona hizo gari zimepatana? Utaona wao wakati wa pete. Amen. Muvae vizuri watoto wangu. Nakwambia hiyo harusi iwe na Haleluya.
Amen.
Unajua pastor wenu nitakuwa hapo. Hapa wazee nitawachukua tutaenda na wao akina Prince hapa. Tunachama. Tuipambe hiyo harusi. Na msikifika hapo kama unalishwa keki. Usifanye hivyo. Kwanza hutalishwa wewe. Anayefaa kulishwa ni baba. Sasa wewe kama umebahatika ukienda na mchango mzuri utatoka na keki ya Jerusalem. Sasa ni ukija ukilishana hapa kwa mfano ni ya harusi, usipanue kidomo lote. Itaingia maiti ama ingie umbu. Ushikwe na malaria na hujaumwa, kumbe malaria umeimeza. Maliza.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vijana msimame na utakatifu
Amen.
na mtamuona Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yangu kuna wakati ulisema, kuna maneno ulitumia ninakumbuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni harusi ningefanya 2019. Ni miaka mingapi?
Mingi. 2019.
2019, 20, 21.
4 years. Na mtu hapa anatembea na wiki moja ndani.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na si kurudi nyuma, na si kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Isitoshe nikawa najua kuna sauti nyingine inakuambia tu. Bwana Yesu asifiwe. Ila tu ninakumbuka ya kwamba harusi itaisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna muji ambao Bwana Yesu.
Hebu pigeni makofi bana. Sikiza hiyo neno tena ni kubwa sana. Tutasherehekea. Kuna mji sasa. Tayari sherehe bado ule mji sasa kuupamba mpaka ukukubali.
Amen.
Sio kitu rahisi.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni Yesu aingilie sasa.
Amen. Bwana
Lakini wewe uko na Yesu tayari ushatengenezewa maimani, ndio?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa hata namwambia mwenzangu ya kwamba harusi inaweza kuwa na panda shuka, maana kulikuwa na panda shuka. Bwana Yesu asifiwe. Upande wa kwetu sijawahi ona, hata sijawahi sikia, hata sijawahi ota. Mababu, manyanya, wazazi, ndugu na dada zangu, hakuna yeyote amevishwa pete. Bwana Yesu asifiwe.
Ni zile za vichochoroni. Mtu anakuja kusema wizi na 200.
Ni ile tu amekanyangiwa waya na kuenda wakiendaga na unga, wakitumwa kisiagi hawarudi.
Basi. Hey!
Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijakuwa rahisi kwa hiyo miaka 4, almost yaelekea 5.
We.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashuhudia ushindi wa Bwana.
Amen. Mimi nakuombea tu mwanangu, ukifika hiyo siku una roho ya ujasiri, usiogope. Usibabaike.
Ni siku yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuwa mshindi. Ikiinuka hii ananishindania. Ikienda hivi ninamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mimi niko na nimemuletea hiyo, mpokee vijana wetu wafanye harusi na mfanye
Yaani hiyo spirit ikuingie. Kama huko kwenu watu hawajaolewa na harusi kubwa kubwa, ukaolewe. Kwa jina la
Harusi ya heshima. Bwana Yesu asifiwe. Nawe usimame na utakatifu na upende Mungu, na zaidi utumie magoti yako vizuri, na utaona Mungu atakushangaza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Niko na sistangu hapa.
Oh, ni sister yako.
Sijui sasa yule mwingine mlimuhusu twende naye. Sasa huyu sijui vipi.
Wacha tumsikie. Wacha tumsikie.
Bwana Yesu asifiwe.
Kama ni wakubaki hapa wewe utaenda peke yako.
Amen.
Ehe.
Naye ametoka, akona kama 1 month ameshuka airport. Atawaambia.
Haya. Karibu.
Asante, karibu.
Yesu, nimerudi tena Baba, mengine sijui, ila mimi Bwana ninajua umenitendea. Baba, Baba, nimerudi tena. Yesu, ninakushukuru, mengine sijui, ila mimi Baba.
Amen.
Up, up Jesus.
Amen.
Up, up Jesus.
Fanya hivi.
Down, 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 down Satan. Up, up.
Hawa wacha nikwambie. Ukiwaletea kizungu na wakoroga. Ni wamoja kwa moja wako wanaojua, lakini unawakoroga wengine. Si unaona vile mlikuwa mnaambiwa muinue Yesu? Eh? Lakini sasa nyinyi mlikuwa mnasema eh? Haleluya. Unajua huku ni Likoni, Mombasani. Eh?
Hamna bahati. Pastor John, tulia.
Eh? Mumeambiwaje? Sikiza. Ah? Hiyo ina maana gani? Ah?
Yesu.
Juu juu sana. Lakini sisi tumezoea Yesu. Wazungu wapo, hata kuna walimu. Unaweza sikia amen, wengine amesemaje? Wanasema kizungu hakuzaliwa nacho, ni cha kufanya kukitafuta. So tumia sana Kiswahili mtoto wangu, ili wengine wajue.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema tu yote kama hujui. Ongea tu hata kama ni kizungu basi. Maanake watakao kusikia ni kidogo. Ndio maana sisi hata tumezoea kuhubiri Kiswahili. Hata wanasiasa wakitafuta kura wasikie wakiongea kizungu. Kwa sababu anajua hakitawafikia wote. Na yeye anataka kura zake. Akifika kule anaongea mpaka akienda Ukikuyuni anaongea Kikikuyu. Ni mwega. Akienda huku hivyo. Lakini sasa hapa ni kanisani, kuna mix. Wengine wanajua, wengine hawajui. Si umesikia hata mama yeye kusoma lakini anafundisha mtoto. Haya, ubarikiwe, endelea tu mtoto wangu. Kinyaga kinyaga tu utafika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikisema up up Jesus mnasema down down Satan. Up up Jesus. Up up Jesus. Down down Satan.
Hapa hapo Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Umekuwa darasani. Mwalimu amekuja. Up up Jesus. Up up Jesus. Wewe umeshika. Haya, endelea.
Kwa majina naitwa Grace, nimeokoka na mpenda Yesu kwa kuniokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Karibu sana Grace, pigeni makofi kwa jina zuri. Hata mnajua maana ya Grace inamaanisha? Eh? Hiyo unajua kwa sababu unapenda neema sana. Hiyo lazima uwe lazima ujue. Haya, endelea Grace.
Ni mara yangu ya kwanza kufika hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nilikuwa na idea. Kuna yule dada alikuja na dadangu, mnamkumbuka? Alikuja pale akaniambia, Grace, au mnasema Mshomoroni Jesus Winner mnachezea Mungu. Wewe umeona Jerusalem?
Jerusalem Haya, haya, haya.
Akaniambia yani watu wanamchezea Mungu mahali pale ni kama ambao hawachoki. Bwana Yesu asifiwe. So kwa moyo wangu nikitaka kuja kutestify. Nilitaka sana nije nijionee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu maana nimeona fire. Ni fire. Basi tulikuwa
Umeona hapa, umeona hizo nywele zilikuwa zinachipuka. Hapa watu wanacheza. Hata basi hata leo watu hawakucheza, si ni kweli? Ai wewe wewe. Hebu fanya siku ukuje. Leo hata tukucheza sana. Ushamuona huyu mama?
Mimi nakwambia hata leo watu hawakucheza sana. Lakini wao wanazikwenda hawa. Mama mpa, chemwa. Hapa. Hata yule mama umemwona kweli? Yule mama umemwona. Ah, mimi nakwambia leo hata. Mmepatana na nusu. Unasikia wenyewe nakwambia. Hawa huwa wachoki, hata sasa ukiwazia utakesha na wao. Hadi Roho wa Mungu akishuka ameshuka. Hawachoki. Na wakimaliza kucheza hawakai kwa viti, chini. Wakati muziki unaendelea utaona wako juu. Wakimaliza wote chini, usiwaharakishe kuwainua. Mpaka Roho wa Mungu awatie nguvu vizuri ndio wainue. Mungu endelea.
Basi after tumecheza kama 10 minutes, I think hata si 10, I think ilikuwa kama 4 minutes. Nikawa nasikia nimechoka. Alafu naangalia wengine bado ndio wanaongeza nguvu.
Ai.
So nikawa tu pale, alafu nikawa nafikiria kuna neno linasema msiponiimbia mawe yataniimbia. Nikajiuliza, Mungu wangu, kwani mimi ndo mawe? Sasa nakazana, nakazana lakini nachoka.
Amen.
Napokea hiyo neema ya sifa.
Ah, pokea. Pokea. Mpeni, mpeni, mwache uchoyo. Mpeni, pokea. Kwa jina la apokee hiyo neema. Apokee kabisa wote katika Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeona Mungu sana wakati wa sifa, kipindi cha sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia tumelishwa, nashukuru Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
So as my sister amesema nilikuwa si yuko Kenya. Bwana Yesu asifiwe.
Tuambie ulikuwa wapi? Sisi ni wambea.
Mungu alinifungulia mlango back in 2021 July na nikasafiri to Middle East, Saudi Arabia. Bwana Yesu asifiwe.
Wow, makofi. Wow, makofi. Yes. Amen. Baraka, baraka tele. Ehe.
So I'm sure kila mtu hapa amesikia stori zenye huwa zinatoka huko, si ndio?
Ni nyingi kweli.
But namshukuru Mungu kupitia maombi yenye baba yetu wa kiroho amekuwa akiniombea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Nilikuwa na kibali sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa hata ukiniuliza kama utarudi tena nakwambia eh.
Hii. Ikiwa mambo ya kule kwingine bado na unajisikia nini, na kama unaweza rudi, unaweza rudi, lakini kama huku kwingine kumetayarika, usiende, nenda kwako. Amen.
Kwa pande zote namtumainia Mungu, baraka yenye itakuja mbele ndio nitaenda nayo.
Kwani inamaanisha bado
Inamaanisha bado, lakini namtumainia Yesu.
na Hakuna, kuna watu wanakusikiliza hapa wanataka kuanza kufunga. Wanataka kumuomba Mungu kuanzia leo abadilishe maombi. Afunge akiomba akimwambia Mungu mguse tu aonyeshe vitu. Kwa hivyo unasema uko bado na hakuna mtu anakuja kugonga mlango kuuliza kuna wenyewe. Si lazima tuulize. Si Yerusalemu ni fire? Si tunataka kuuliza. Kuna uwanja pale, tuanze kuutayarisha harusi. Tufunge hii njia, hakuna kupita. Tuweke matenti na tuchukue askari huko na kule. Kwa jina la Yesu nianze kuitabiria sasa hivi. Haya, wacha tusikie. Wangapi wanataka kusikia? Jamani.
Ni bado na nasubiri wakati wa Mungu. Unajua sisi tunaweza kuwa tuna matamanio mengi, lakini tunaacha Wema wa Mungu, si ndio? Ama mapenzi ya Mungu yatendeke.
Ehe.
So jibu ni bado.
We, kuna wengine wamesema kwa jina la Yesu. We. Yaani usiende hapa harusini ukamtafuta yeye. Utaona mtu mwingine ameenda harusini, yule dada yuko wapi? Atajipamba hiyo siku utamsahau. Amen. Haleluya. Mungu akubariki mwanangu. Vile unataka iwe na vile hutaki isiwe. Kile unachokipenda kije na unachokikataa kiende. Uletewe mtu ambaye mtaishi na yeye vizuri, atakaye kupenda kuanzia ile wakati mtapatana hadi maisha yenu nyote. Muwe na ndoa ya amani, ya kicheko, ya amani na furaha. Hata watoto wakitoka wanatoka na smile, si mtoto anatoka anasema nilikuwa sitaki kuja. Amen. Yes. Barikiwe sana. Vijana wamesikia, kanisa limesikia. Amen. Hata kuna wengine hawako leo, lakini wale wako ndio umepangiwa wasiwasikie. Amen. Haya, tushamaliza.
So asubuhi ya leo tulikuwa tumerauka kawaida. Sisi pale tunarauka sana maombi asubuhi. And then hata sikutarajia kama tutatuma mahali hapa na dadi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So after maombi tukajitayarisha tayarisha kidogo, ibada inaanza. Nikasikia tumeambiwa tumetumwa Likoni Jerusalem. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Huyo pastor anapenda hii kanisa. Amen. Na ni pastor mzuri sana. Nampenda. Hana maneno. Sisi tunampenda na tunamwenzi. Hata yeye mwenyewe anajua. Amen.
So mwenzangu akaniambia acha tutulie kidogo, watu wakifunga macho tutoke. Lakini sasa pale nafunga tu nikisema tutamaliza saa ngapi, nataka nikaone hii Jerusalem wenye wanaita.
Haya, ngoja. Kuna kitu umepangiwa kabisa. Hiyo roho ya kusukuma kuja. Unaenda ukawa hii ndio kanisa yako. Amen. Uenda ukaja ukapata hapa hapa. Mungu atakusukuma mahali ukijua unaenda kupata kitu kizuri. Si ni kweli? Haleluya. Si hivyo? Si ni hivyo hivyo? Awe apate hapa honeymoon yake amalizie huko Shelbit ama huko Ukunda. Si ndio? Mtamweza? Hata wengine ni wanawake, ni kama wana two in one. Mungu anajua. Anaoitikia anafaa wawe wanaume. Haya, maliza.
So personally nimefurahia sana sana sana.
Amen. Amen.
And mko very welcoming.
Amen. Tunashukuru kwa hiyo.
Nimekuja mahali hapa nimesikia vizuri, sijahisi joto sana.
Amen.
Mungu awabariki sana na awazidishie upendo.
Amen. Amen. Mungu Ehe.
So sisi tutawaaga, tutapatana Mungu akipenda tena.
Amina.
Haya, asante.
Haya. Haya, wacha nimalizie nikisema ile kala ya nguo ya harusi sasa. Utabidi utumane, una namba yangu? Vile vitambaa unabidi utumane. Utabidi uchukue namba yangu. Hebu nipatie kalamu nimwandikie namba yangu, ama nipatie simu yako nikuandikie. Ni vizuri utumane ndio hao wajipange. Sababu hiyo siku usione ni mbali, ni karibu sana. Ukichukua hiyo namba ukaenda kujipanga, chukua kala nzuri ambayo tamu sana. Na usipate walimu wengi, tafuta ile kala moyo wako unapenda. Kuna madam mwingine alichaguliwa, alafu baada ya harusi ilipoisha akasema sikuwa nimependa hiyo kala. So hiyo kala ya harusi au mama wetu pia tutapata wamama kidogo, tutaenda na wao. Amen.
Ile harusi tukaipambe. Mama, ukifika pale beba roho ya kwamba hii harusi iwe nzuri na mtoto wangu aje aolewe. Ulikuwa utaenda utarudi before harusi. Eh?
Naweza rudi Mungu akipenda, niwaletee invitation card.
Si ni vizuri si vizuri arudi. Amen. Sasa mnamwambiaje? Sasa hii akitoka mnamwambiaje? Nyosheni mikono tumuombe. Bwana Yesu, tazama, ninawaweka mbele zako. Hadi saa hizi baba yangu ameshuhudia, ametuletea ujumbe mzuri. Baba yangu ametumwa na baba yao wa kiroho, nasi tunawabariki kwa hili kanisa. Wakitoka mahali hapa, baba yangu, tunawaweka mikononi mwako. Baba yangu, kwa kila chombo anaenda kuingia Baba, kilichotengenezwa na wanadamu, ikiwa ni gari, ikiwa ni tukutuku, ikiwa ni pikipiki, ikiwa ni feri na ikiwa ni gari, mpaka wafike kule kwao. Sifa zote Baba, watakapofika salama, sifa na utukufu ni kwako. Wacha vile wamekuja Baba, wapeleke habari njema zaidi. Nguvu zako ziwaingie ndani yao, wapewatie ulinzi. Huyu dada na harusi, naomba hiyo harusi isiwe na mikosi yoyote. Bwana wangu, kaifunike kwa damu yako, uilinde, umwepushie na macho ya mabaya, umwepushie na midomo mibaya katika jina la Yesu Kristo. Harusi yake ukaipambe mwenyewe, ukaipange mwenyewe Baba, katika jina la Yesu Kristo. Hata huyu dada mwingine baba yangu ambaye ametoka safari, ninakushukuru kwa kuwa ulimulinda Baba, alikoenda mahali ulikuwa si kwao, na saizi amerudi kwao akiwa na furaha na akiwa na afya. Kwa hilo Yesu wangu ninasema ni asante. Ninaomba baba yangu Masia, matamanio yote yaliyo katika moyo wake baba yangu kayatimize Baba, yote yakamuelekeze na mabaya yote yasiwahi kumfikia siku zote za maisha yao. Ni Mungu wangu, yeyote atakayewanena vibaya maneno yao iwarudie wenyewe, atakayewaota vidole vibaya vidole vyao vijiote wenyewe, watakaoenda kuwaroga wajiroge wenyewe, na wale watakao kuja kuwabariki wakabarikiwe katika jina la Yesu. Baba yangu nimewaombea kwa hii madhabahu na hata kuamini. Amen. Wewe eh? Paris mnamjua? Ulikuwa hajasema jina, wengine walikuwa hawajui. Alikuwa amesema anaitwa unajua maana yake eh? Mungu akubariki sana. Oh, kadi sawa, tupatie, tupatie. Bwana Yesu anameremeta,